Ama component of soul, of our soul. Kenya is made up of imaginations. Imagination. Bwana Yesu asifiwe. So huyo about kutembea katika ama kujihifadhi katika nuru ya Bwana. Walking in the light or keeping our souls in the light of God. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza kwanza kwa ku explain ama kujiuliza ni nini that tuangalie examples kwa Bible, watu wenye walitembea katika nuru ya Bwana, na tuone another option ya wenye pia watakataa kutembea kwa nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tuombe kwanza ndio tuingie katika maandiko. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, we come before you, O Christ Jesus. We are humbled to be in your presence today because your word says that Jesus, this is the day that you made to light of God. Naomba tukaujiulize, what is this light of God that we are talking about? Ama hii nuru tunaambiwa tutembee kwayo ni gani? Na ni kina nani wanaambiwa watembee katika nuru ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. According to one Bible that I read, inaitwa Expositor's Study Bible, inasema ya kwamba the light of God are just the moral teachings of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale Bible inasema ni mazuri. Hiyo ndio in this context tunasema ni the light of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in simple terms tunasema ni aje tunaweza tembea in the moral teachings of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ni aje tunaweza tembea, ni manufaa gani iko in walking in the moral teach alongside the moral teachings of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kusoma having that in mind. So whenever we mention light, ama wakati tunataja nuru, it should be in the back of your mind that we are saying we are talking about the moral teachings of the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunajua kwamba nuru ni muhimu sana. Wakati hata unafika kwako, the first thing that you do ni kufungulia uone light ikifika. Bwana Yesu asifiwe. So that should trigger something in our mind that even in our lives as Christians, whenever we get saved, there is something that we should look for. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumetoka, tumetransition from ulimwengu, sasa tuko kwa Mungu. Na unless we now we seek the light of God, then we cannot walk with God. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika the book of Isaiah chapter number 2 verse 5. Isaiah chapter number 2 verse 5. Isaiah chapter number 2 and verse 5. Chapter number 2 and verse 5. I'm reading from the King James Version, and it says, "O house of Jacob, come ye and let us walk in the light of God." Nitasoma tena, "O house of Jacob, come ye, let us walk in the light of God." Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nyumba ya Yakobo, the house of Jacob. Ni wenyewe wanaambiwa come and let us walk in the light of God. Normally wakati tunasikia such a message, we tend to think that light of kuambiwa kuje to walk katika light in the light of God, tunaweza fikiria hii ni ya wale wenye hawajaokoka wanaambiwa wakuje kanisani, kama watu wenye wanafanya dhambi wanaambiwa waache kufanya dhambi. Normally hivyo ndo tu, hata mimi wakati nilisikia hii hivyo ndo that what came into my mind. But let us see who are this house of Jacob. Tuende katika Psalms 24 chapter 6. Psalms 24 chapter 6 so that we can see ni kina nani hawa this house of Jacob wenye wanaambiwa let us come, wakuje watembee katika nuru ya Bwana. Now Psalms 24 verse 6 inasema, "This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob." Okay. Now the house of Jacob, when you wanaambiwa come let us walk in the light of God, actually ni watu wenye already they are seeking God. Si ati ni sinners, si ati.
Watu wenye wako huko ni watu wenye already they are seeking the face of God. Bwana Yesu asifiwe. So hii inatufundisha aje? That pia sisi wenye tuko kanisani saa hii, it could be we are not walking the light of God, or in one way or the other we should be in somewhere in some lives, in our lives tukuwa tunatembea katika nuru ya Bwana, si ndio? Kwa sababu hawa is the generation that seek God, ndio wanaitwa tena, you who seek God, let us now come and walk in the light of God. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa tujiulize now, sisi as a Christian, it should ring into our mind that yes, we do come to church. Yes, we do everything that we do normally, na labda tunajiambia that is now walking there in the light of God. But now we should now focus our focus now into walking into the light of God, and that is what we are going to see today. Bwana Yesu asifiwe. Sasa manufaa ya kutembea katika nuru ya Mungu ni gani? Tutaangalia an example in the Bible, a person, kwa sababu wakati Bible stories na they were written by people inspired by God. So it means that we should learn from their stories something. Bwana Yesu asifiwe. Let us look story ya Job. Sisi wote tunaijua. How was Job able to withstand all the things that he went through? Bwana Yesu asifiwe. Before that, let me let you know that one thing that the light of God does in your life, it's that it inakumulikia and you are able to see ahead of you. You are not seeing, auonangi the situation that is at hand. Hata wakati uko katika mambo mingi, as long as you keep yourself in the line with the light, itakumulikia. What you will see huko ni victory. Light of God inakufanyanga unaona a glorious future ahead of you. And that is why this man called Job, regardless of what he went through, he was firm. What he did is that he walked with God step by step, step by step. He did not lose any focus. Hakufocus hata kwa bibi yake, hata kwa watu wote. What he did is that he alikaa firm. Kwa nini? Kwa sababu he was in the light of God and he was able to understand that hizi vitu zote napitia, they are not just normal things, but this is a trial that at the end of it all, the light of God has shown me that there's a bright future, that I have to press here and talk to God slowly by slowly, move with God slowly by slowly in his light. Akamjulisha ya kwamba you are here because I allowed you to be here. Bwana Yesu asifiwe. Job hakukuwa hapo wakati the devil had gone to ask for permission. Si ni kweli? He wasn't there. But then how did he know that, okay, sita lose hope. All my wealth is gone. Kila kitu changu nimepoteza, and isitoshe mwili wangu imeisha. Put yourself in that situation. How was he able kuvumilia despite all this na kukataa kusikia watu? Kwa sababu he was in the light of God and he had seen that the future is brighter. And he walked with God step by step, and before you know it, kila kitu yake alirudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So what we are saying, that staying in the light of God enables you to understand hii situation yenye niko during the time of adversity, kama wakati wa mashida mingi, even in marriages, even in your life, normal day life, kwa kazi, you are able to evaluate the kind of problem that you are passing through. Hii kitu yenye napitia saa hii inaweza kuwa ni jaribu, okay, inaweza kuwa nilikosea mahali, ama inaweza kuwa ni jaribu, ama inaweza kuwa ni Mungu anataka kujitukuza kwa mahali fulani, kwa sababu hizo ndio vitu tuna evaluate. That way utajua nitaomba namna gani. Sometimes we just pray generally, kiwholesale tu. Lakini the moment we have to reach now a point that we evaluate. Saizi niko mgonjwa, saizi sina pesa, saizi sina job. Lakini evaluate and uliza, is this a trial or is this, kuna mahali nimekosea ama kuna mahali nimefanya? In that way, hata ukienda before God, anasemanga is a God of honor. So atajua this one ame seek my light, my revelation, because the light of God gives you revelation. It gives you the knowledge to know what is going on in your life at specific point. Job alielewa this was a trial, and that is why he kept firm. Hata hakuguzisha mtu fulani mwingine, hata kama mwingine, but he just stayed firm and walked with God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tena katika kitabu cha Psalms 56 chapter number 13.
Psalms 56 chapter number 13. Psalms 56 verse number 13. This is David. Anasema, for you have delivered my soul from death. Will not thou deliver my feet from falling, that I may walk before God in the light of living? For you thou hast delivered my soul from death. Bwana Yesu asifiwe. Hii Zaburi Daudi alipoiandika, aliandika wakati ambapo from the book of Samuel huko, I think First Samuel or second, alikuwa akuwa pursued by Saul. Na hii wakati alikuwa ameenda kujiunga na Philistines, wakati alikuwa karibu hajulikani, akajifanya yeye ni mwenda wazimu. You remember that story? And this is the time, that exactly the moment that he was inspired to write this psalm. And he says, hiyo wakati sasa hakugunduliwa na hizo zikaisha. Unakumbuka when he pretended that he's mad, akapelekwa kwa I think mfalme akasema huyu ni mnaniletea. Unaona that time. This ni wakati hiyo, wakati this psalm was composed. Na ilikomposiwa hiyo wakati. And David is saying that you have delivered my soul from death. Before tuende hapo kwingine, tunataka kujiuliza, we all know that souls never die, sio? Tunajua ya kwamba our mortal bodies do die, but our soul can never die, right? So, and why is David saying that you have delivered my soul from death? And we know that souls never die. It is this mortal body that do die. So, a while ago, hii nitaisema kwa sababu there was a pastor, an apostle that taught us about soul. Na akatuambia that soul has got faculties. Na hiyo nilijua, ndio maana nimekuja to share, because si tunashanga hata mambo zenye hata hazina maana, si ndio? So to share hata hii. Akatuambia that na faculties ama component of soul, of our soul. Ndio tuelewe kama soul yes haikufi, then what did David mean? Kusema that soul, you've delivered my soul from death. We all know our souls ndio zitaenda huko kusema who was Rahab? Nikikufa my soul will never die. Sio? Hii ndio itakuwa hivyo the last days kusema you ndio Rahab. Itajua kusema aje? This is the reason, because one soul is made up of emotions. Emotions. Number two, it is made up of a will. Will. Number three, it is made up of intelligence. Intelligent. Intelligent. Number four, it is made up of memory. Memory. And number five, it is made up of imaginations. Imagination. Bwana Yesu asifiwe. So huyo alitufunza, nilimsikiliza one day nikiwa kwa nyumba tu, nikamsikiliza and I was like, thank you. Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? Sasa that means that David is Saul is saying that you have not let darkness take hold of my emotions, my will, my intelligence, my memory, and my imagination. Bwana Yesu asifiwe. Imagine uko kwa shida fulani, let's say marital problem, kuna mtu amekukasirisha labda, na the darkness, your soul is not in line with the light of God. What will happen? One, your emotion. Emotion ni ile kitu inakufanyanga, for example, usikie you have your self-pity. Unaona? That is what we are calling emotion. Will ni your ability ya kumake decision. No. Intelligence ni hiyo yenye inakufanya tunajua your level of intelligence, wisdom. Inafanyanga ukuwe na wisdom. Memory ni ile inaletanga vitu za kitambo zenye zilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Imagination ni zile picha una drawing. Hapa kuna mtu ana imagine, sasa Rahabu akiwa hapo akizaanguka. That is the imagination, si ndio? Ile the picture, That we draw immediately ukiona kitu ama ukifesiwa na problem. Kuna watu hata unaweza ukua tu, tuseme uko mgonjwa, na hiyo hata hiyo ugonjwa haikuwa intended tu hata kukuumiza. Ni shetani tu anakuja ana put darkness in your imagination. Unaanza kusema, "Oh Jesus, sasa sasa hivi nikiweza kufa, sasa hivi niko mgonjwa, nikikufa watoto wako watafanya nini?" That the devil putting darkness in your soul, in your imagination. Na ukianza kuona, tulisema ya kwamba the light of God inakusaidia unakuwa na bright na unaona glorious future. Tuseme uko mgonjwa na your imagination is in darkness, what will happen? You will never get out of that sickness, kwa sababu what you imagining ni vitu vibaya, si ndio? Saizi hauna pesa, uimagine kai na jioni ikifika sasa tulale njaa. Imagination yako iko in darkness. What you ama memory, mtu akukasirisha saa hii, tuseme hii, for example, leo ni siku ya mama, wamama ndio tunajuanga hii ya memory sana. Mtu amekukasirisha and you are like, 2000 alinikasirisha tena, 1990 kuna kitu hiyo memory imekuja saa hiyo, hata si kitu amekukasirisha saa hiyo, lakini umeenda vitu za kita. What the point I'm trying to bring here is that you should, wakati uko kwa shida, nitatumia adversity. During the time of adversity, you must make sure that your soul is in the light of God. Bwana Yesu asifiwe. And how do we do that now? How do we do that? Ya kwamba wakati uko na shida, wakati tuseme hauna pesa, deal ikikuja yenye si ya kiungu, yenye haiendanishi na mafunzo ya Mungu, yenye tumesema ndio light of God, utakuwa tempted kusema yes, si ndio? Your will, your decisions. This is about decisions, ability to make decisions. Bwana Yesu asifiwe. You will be tempted kusema, "Ah, hii kama ni Mungu ameileta." Na unajua clearly si Mungu. Yes, uko na shida, tukatai. But deal imekuja mbaya. Your ability to make decisions, it is your will. Your will. Are you really? Is your will are you walking in the light of God? Is your soul in the light of God? If it is in darkness, then I'm sorry. Ni either uko kwa darkness ama uko kwa nuru. Hakuna hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. So what do we do now? What do we do now to keep this? Jesus, even in the beginning, God himself with all his knowledge said, "Let there be light." Kabla aanze kuumba everything else, si ndio? Aliumba light ikiwa ya kwanza because you know he couldn't do anything hata kama yeye ni super God. Aliumba light, si ndio? Isitoshe, wakati alituma his son, alimtuma kama the light, the way and the truth. Si ni kweli? Now it tells us that now, yes, Jesus sent, Lord God sent us Jesus to us. And he's sending us light and the way and the truth. Now, what do we need to do to be in this light? To seek Jesus. Seek to know Jesus. Seek to know the truth and the truth about Jesus and Jesus himself. Seek to know what does the word of God say about my problem? What does the word of God say about my future? What does the word of God say wakati mtu amepitia shida kwa sababu ni majaribu ama amepitia shida kwa sababu amekosea mahali fulani? What does the word of God say? Hiyo ndio itatusaidia. Na itatusaidia aje? Kuna wakati pastor alitutumia kwa group akatuambia, when you cannot pray, enda kwa Psalms, start reading that psalm. It's like you are praying. When you cannot kabisa usikie aki siwezi soma Bible, nikianza kusikia Bible nitalala. Ay, there is, alituambia kuna talking Bible ama ni kuna audio Bible. To go get that and listen. And God says that I am a rewarder of those who seek me. If you start seeking God, He will reveal His light to your life. Atakuangalia, atakuonyesha the blueprint of your life. Kwa sababu when God created us, alituumba ndio na blueprint fulani. Akasema saizi Rahab, at this time, at this other time atakuwa hii kiwango na hii kiwango. Lakini kwa sababu sisi tuliokoka na tukajiambia ni hivyo, hatujatafuta light ya Mungu itumulikie tuonyeshe, we will stay in darkness. Inaweza kuwa saizi mimi niko hapa na labda mpango ya Mungu ilikuwa nikiwa this age nikwange labda hata nahubiri huko juu ama naimba huko juu, lakini kwa sababu labda sikutafuta this light inimulikie iniambie this is what you should do, ndio maana niko hapa. Labda nasema just maybe. Bwana Yesu asifiwe. So we are saying that This is what David meant, kwa sababu tukiangalia hii verse yenyewe, the third part that we are dealing with hapo, that I may walk before God in the light of living, it is dependence on the first ones. Ni kweli that kama hange deliver his soul from death, then hange walk in the light of living. That we need to, our soul here, a component to be delivered now from death, yeah, to be in light, so that we can now walk in the light of the living. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope you may understand. Okay, so next, having said that, we are saying now that we should know that apart from coming to church every day, apart doing from what the religion thing, we should now focus on what is your relationship with God. How much do you know this God?
Mm-hmm.
How much ukiacha peke yako unaweza depend wewe na Mungu ni nini unaweza mwambia Mungu unajua. Bwana Yesu asifiwe. We should now focus on knowing our relationship with God, to walking in accordance to God's will, what we are calling now in our context the light of God, walking as per the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie tu just Christian, when you normally we know a Christian should go to church. Yes, this is actually the rule about a Christian should do this, a Christian, but now there's something beyond that. What about you as a Christian? That Rahab, iso wakati itatolewa huko hiyo siku ya mwisho. Sometimes me, my imagination, I used to have problem with memory and imagination. Mimi ungenikasirisha niende vitu za kitambo na sitawahi kukusamea. Na ukiendea, shetani tu analeta kwa sababu hiyo anga itaendelea kukua mingi, kukua mingi na haimtukuzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itaendelea kukua mingi kabisa na haimtukuzi Mungu. I used to have this. What I did is that nilianza nikisikia na imagine kitu kibaya, huyu mtoto wangu akienda huko aibiwe, and I'm like, oh God, that is imagine. Don't let darkness lay hold of my imagination, oh Lord. Your word says this and this, that we should trust in you, that we should have faith in you, that without faith we cannot please God.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
That, and how does that faith comes from?
Amen.
Inakuja aje? Tunasema faith is that the things that have not been seen that are but that they are hoped for. Ndio? Where is that the part of hope?
Mm.
Hapo kwa hope, hope inatoka wapi? Inatoka kwa the light of God. Kwa sababu light of God imekumulikia, umeona my future is brighter. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
And now you can have that hope.
Mm.
And this hope is that will bring about faith. And this faith is what will bring about pleasing God. And this pleasing God is what will bring about you walking with God very well. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mtu mwingine. Tuangalie, we can look at who? Let's look at Daniel. Tukumbuke story ya Daniel. Wakati that ni son of anaitwa Belshazzar, wakati walifanya hizo vitu zote zote, halafu mkono ikatokea ukutani ikaandika maneno. Bwana Yesu asifiwe. And akaita watu wote wenye walikuwa wanajua kutafsiri wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. There's one lady, ni mfanyikazi ama alikuja kumwambia there is a man. Sikumbuki hiyo verse, but inasema there is a man in whom there is light and understanding. Bwana Yesu asifiwe. And that man was David, that was Daniel.
Amen. Daniel. Mm.
There is a man in whom there is light and understanding. It should be our prayer today that let it be said of us that in this plot there is a man in whom there is light and understanding.
Amen. Amen.
In this church there is a woman, there is a girl, there is a man in whom there is light and understanding. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hivyo tukuwe na hiyo moyo wa kujua ya kutamani kufanya kutembea kwa light ya Mungu ama in accordance to the moral teachings of the Bible, what we describe the light of God as. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe na hiyo so that we can know what God has purposed in our lives. Bwana Yesu asifiwe. And now that tumetalk about the light of God sana, what about sasa wenye tutakataa tu tuseme ah, hiyo ni ngumu, sitaweza kutembea kwa hiyo light. Then there is no hapo katikati. It's either uko kwa light ama uko kwa darkness. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hebu tuone mwenye ata choose kuenda kwa darkness. Hebu tuone the only chapter Jude 1 Verse 6. Jude 1 verse 6. Tuone sasa wenye wataenda kuchokoza darkness, wenye watakataa tu waone, hii ni ngumu, mimi sitaweza. Hautaweza, lakini this is what will happen. Jude chapter 1 verse 6, sorry. Hebu tusome hiyo tuangalie. And the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, have been reserved in the everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. Sasa kuna hawa angels wenye walikataa kutii, wakaenda wamelokiwa wapi? Tumeambiwa actually they are chained in darkness. They are chained in darkness. So it means saa zingine hata si wao wanatukujia, ni sisi tunakosa kutafuta light, tunaenda kwa darkness where they are chained. Na watakosa kutusumbua aje? Kwa sababu ni sisi tumeenda tumeambiwa ndio hiyo, kila mtu angalia asome. The angels which kept not their first estate, but left their own habitation, have been reserved in the everlasting chains under.
Darkness.
Kwa hivyo tulikuwa tunaongea light, opposite ya light ni darkness. Hakuna hapa katikati. Niko kwa Mungu hapa na kesho niko hapa.
Sure. Mm.
No. Either you are in light, either leo utaamua kutafuta this light of God, walk in accordance, ama utaenda kuchokoza hao kwa sababu ni wewe utakuwa wewe umeenda kuwachokoza.
Mm.
Utakuwa unasema aki mapepo zimenikujia. No. Ni wewe umeenda umekataa mwito wa light kutafuta Mungu huku walk na Mungu. Kwa hivyo it means umejiacha, hata umeenda kuzichokoza peke yako, umeziendea tu huko kwenye ziko chained. Na kwa hivyo zitakusumbua. And your life will remain stagnant because it will remain stagnant, you will not know. Utakuwa unasema sasa hata naendanga kanisa na sijui nafanya, but kuna kitu ufanye. Hauelewi ya kwamba you need to seek the light of God. Hauelewi kanisa, yes, ni vizuri kwa sababu hapo ndo tunakuja kukua knowledge. Hapo ndo mchungaji. We thank God, hata sisi sijui watu kama sisi tutajajiwa aje wakati tutaenda hivyo tukue souls zetu zimejaa matope, kwa sababu we are lucky to be under a man of God mwenye anatupreachia nothing but the word of God.
Sure.
Nothing but the word of God. Na kwa hivyo kama uko kwa hii kanisa, you are very lucky.
Mm.
From today anza kusikiza. Thank God kuna hata media, kuna anawekwa hata ukisikia wakati mawazo yako imeanza kuletwa na hizi, go and search one of his teaching zenye ametufunza zinawekwa kwa YouTube. Search ama zenye umeandika, soma alitufunza nini? Alitufunza nini on Wednesday? Alitufunza nini? Ndio ukue wakati wote your soul is in light of God.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe na emotions ya kujibelittle, kujiona yeye haufai, ndio ukue katika light na sio darkness. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo tutakuwa sasa tumequalify ku arise. Isaiah chapter 6 verse 1, it says, arise and shine, for your light has come. Tutakuwa sasa tukianza kutafuta Mungu hivyo, sasa tutakuwa tumequalify hii verse sasa. Si tu tusemange hapo arise and shine for your light has come. Arise and shine for your light. Lakini umesahau kuna hapo aspect of arise and shine tu, the light has to be there for you to arise and shine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The light has to be there, and the light ni kufanya hivi venye tumejifunza hapa na venye Holy Spirit amekusaidia amekurevealia today. Ni ku arise and shine for the light of has come, and the glory of the Lord is risen upon thee. You will be able to arise now and to shine. Kuna mahali pengine I don't think I can, but Proverbs, it says that the path of a righteous is like that shine brighter and brighter. Si ndio? It's like what? A morning sun or morning, okay, I'm sorry, I can't. But tutaqualify sasa hapo. It will yako ukiarise and shine, itaendelea kushine kama hivyo kwa hiyo Proverbs, brighter and brighter. As you continue, you speak with God, anakuambia now tumemaliza hii level, we are on this other level. Tutakuwa una shine brighter and brighter. Haita shine leo na izime kesho, hiyo haitakuanga ni ya God.
Mm.
Ama itakuanga yes, ulitafuta Mungu lakini hapo ulimwacha. Haita shine leo na iishe, itaendelea kushine brighter. Good, thank you. The path of the just is like the shining light that shineth more and more unto the perfect day. Which is that perfect day?
Any day that maybe Jesus will come, maybe, according to me, maybe. Sindio? Sasa it will shine brighter and brighter. Why? Because Isaiah 6 has told us that arise and shine, for your light has come. And now utakuwa umetafuta the light of God, and you will be walking according to the moral teachings of the Bible. Utakuwa unajichunga, and now your path will start shining brighter more and more unto the perfect day. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer that itafika that point that hiyo siku ikifika, that perfect day, our nini hazitakuanga zimeacha kushine brighter and brighter, ama hazitakuanga zimeshine na zikazimika hiyo perfect day ikikuja. Kwa hivyo tujue ya kwamba ni kukaa kwa Mungu. Unajua ninaombea nini kwa plan, na unajua wakati niko kwa shida ninafaa kwanza nijue, niombe Mungu anipe the wisdom and understanding about my problem and about my situation, that I may know now how to walk to how now I can pray about it, and then I can see a glorious future, so that I can have this hope that will bring about the light, the faith that will bring about pleasing God. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you and thank you.
Praise God. Tunabarikiwa sana. Mungu akuzidishie hiyo neema. Bwana asifiwe. Wakristo wenzangu, tuzidi kutembea katika nuru. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo njia ya uzima wa milele, hakuna njia ingine. Na